Jambo na karibu kwenye Daily News Digital magazetini leo, ikiwa ni siku ya 15 ya mwezi wa 9, mwezi Septemba ya mwaka 2018, upate nafasi ama wasaa wa kujua machache kati ya mengi ambayo yameandikwa kwenye magazeti yetu ya Daily News, bila kusahau gazeti lako pendwa la HabariLeo. Kwa kwanza tunapata nafasi ya kujua msamiati wa siku ya leo ambao tunapewa usaidizi na Kamusi Kuu ya Kiswahili. Na neno la leo ni mpishi. Pishi. Pishi hii maana yake ni chombo chenye ujazo wa vibaba vinne. Hii ni kwa mujibu wa Kamusi Kuu ya Kiswahili. Basi tupate nafasi ya kujua yaliyoandikwa kwenye magazeti yetu siku ya leo, na tunaanza gazeti lako la Daily News upande wa mbele ambapo habari kubwa inasema Waziri Kassim Majaliwa ataka mianya ya uingizwaji wa sukari na mafuta nchini kudhibitiwa. Kwa nini amesema haya? Amesema haya wapi? Gazeti lako la Daily News la taarifa na habari hii kiundani kabisa. Taarifa nyingine ni taasisi ya afya ya Ifakara imezindua teknolojia mpya ya kupambana na ugonjwa wa malaria. Hii ni taarifa nzuri kabisa ya ufumbuzi ambayo imefanyika hapa nchini Tanzania. Nyingine ni kwamba wakulima nchini Tanzania wametakiwa au wameaswa kufuata kilimo cha kisasa ili kuzalisha mazao kwa wingi ambayo yana soko nchini China ili waweze kujikidhi ama kujimudu kwenye kipato ama fedha. Taarifa nyingine katika upande wa gazeti lako la Daily News siku ya leo ni upande wa mashtaka umeshakamilisha ushahidi kwa ajili ya kumshtaki mkurugenzi wa kampuni ya Kilua anayedaiwa au anayeshutumiwa kumhonga waziri wa ardhi Lukuvi. Hii ni taarifa ambayo imeandikwa katika upande wa mbele gazeti lako la Daily News siku ya leo. Katika upande wa nyuma habari za michezo na burudani, gazeti lako la Daily News habari kubwa leo ni kwamba waziri mkuu amsifia bondia Hassan Mwakinyo wakati bunge likimjaza fedha. Bondia huyu ambaye amekwenda kuitembelea bunge siku ya hapo jana. Nyingine ni TAKUKURU ya mtaka kigogo Simba kujisalimisha. Kigogo gani huyu ambaye anatakiwa Simba kujisalimisha kwa nini? Gazeti lako la Daily News taarifa hii na habari kiundani kabisa. Nyingine ni Azam yashikwa shati na Mwadui FC yaipa nafasi Simba kuongoza ligi kuu leo. Taarifa nyingine ni Wanyeche akaribia kutwaa ubingwa wa michuano ya wazi ya gofu ya Uganda. Huyu Wanyeche ni Mtanzania ambaye anashiriki michuano ya wazi ya wanawake ya gofu katika nchi ya Uganda. Na katika upande wa gazeti lako la Kiswahili, gazeti la HabariLeo, taarifa kubwa kabisa leo ni Majaliwa atoa maagizo mazito. Ametoa maagizo haya wapi? Gazeti lako la HabariLeo la taarifa na habari hii kiundani kabisa. Nyingine ni Spika atamba usomi wa wabunge wake bungeni. Ni baada ya patashika ya hapa na pale, Spika wa bunge Bwana Job Ndugai ameweza kujisifia kuhusiana na wabunge wake namna walivyoweza kwenda shule na kusoma vizuri kabisa. Nyingine ni apigwe makonde na wenzie kortini baada ya kukiri kosa. Habari ya kufurahisha hii, lakini ya kuchekesha kidogo, baada ya mtu kupigwa makonde na wenzake baada ya kukiri kwamba yeye ametenda kosa. Gazeti lako la HabariLeo la taarifa na habari hii kiundani kabisa. Nyingine ni wastaafu kucheka ndani ya miezi 6. Bila shaka itakuwa ni mambo ya pesa na hela kidogo hii. Katika upande wa nyuma wa gazeti lako la HabariLeo, ambapo ni special ama mahususi kwa habari za michezo na burudani. Habari kubwa leo ni Kagere kukiwasha leo huko Mtwara dhidi ya Ndanda FC. Nyingine ni wabunge wamchangia bondia Hassan Mwakinyo. Kiasi gani ametolewa bondia huyu? Tumeona katika upande wa Daily News, katika gazeti lako la HabariLeo imeandikwa tena taarifa hii kiundani zaidi. Nyingine ni atakaye muibua Hans Poppe kuzawadia mamilioni. Hii ni habari ambayo imeandikwa na mwandishi wetu Alfred Lastek katika upande wa michezo wa gazeti lako la HabariLeo. Nyingine ni wakali Liverpool kuishukia Tottenham Hotspur leo katika ligi kuu ya huko nchini Uingereza ambayo inaendelea. Basi mpaka kufikia hapo tunafika mwisho wa kujua machache kati ya mengi ambayo yameandikwa kwenye magazeti siku ya leo ambayo ni Daily News, bila kusahau gazeti lako la HabariLeo. Kwa niaba ya wenzangu wengine wote, mimi jina langu ni Bosha Nyanje, nikutakie tu uwe na siku njema, lakini nikukumbushe usiache kusubscribe katika channel yetu ya Daily News Digital. Mpaka wakati mwingine, kwa heri na uwe na siku njema.